Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Sema amina. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16, wa 17 na wa 26 imeandikwa, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Jina la Bwana libarikiwe tena. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nani? Biblia inamwelezea vizuri Roho Mtakatifu kama nafsi hai, kama nafsi hai, kama nafsi hai. Roho Mtakatifu sio kitu, sio kitu. Wengine wanapofundisha wanasema kitu hiki Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio kitu. Wengine wanasema nguvu hii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu, bali Roho Mtakatifu anazalisha nguvu, lakini yeye sio nguvu, yeye sio kitu, lakini anatoa nguvu. Yeye ni nafsi hai, yeye ni nafsi hai, yeye ni nafsi hai. Kama ambavyo mwanadamu ni nafsi hai na Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Kama ambavyo mwanadamu ni mtu na Roho Mtakatifu ana sifa za utu, sifa zote alizonazo mtu, na Roho Mtakatifu ana sifa za utu. Umeona kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26 anasema atawafundisha. Roho Mtakatifu atakapokuja ataingia ndani yenu, atakaa ndani yenu, na yeye atakuwa mwalimu wenu, atawafundisha. Ina maana Roho Mtakatifu ni mwalimu, ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kufundisha, ana uwezo wa kuelekeza, ana uwezo wa kuongoza, ana uwezo wa kuongoza, ana uwezo wa kuongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ana sifa zote alizonazo mtu. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, wakati Mungu anataka kumuumba mwanadamu, Mungu anasema ni tufanye mtu, tufanye mtu, tuumbe mtu, lakini huyu mtu awe na sifa tulizonazo sisi. Anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu ana akili, Roho Mtakatifu ana akili. Mwanadamu ana hisia, Roho Mtakatifu ana hisia. Mwanadamu ana maamuzi, Roho Mtakatifu ana maamuzi. Mwanadamu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea. Mwanadamu anaweza akajisikia vibaya, anaweza akafurahi, anaweza akahuzunika, na Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunika pia. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 15 mstari wa 26, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 26, lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayemshuhudia Yesu. Kwa mujibu wa Injili ya Yohana 15:26, Roho Mtakatifu ndiye anayemshuhudia Yesu. Kama wewe umeokoka, Roho Mtakatifu ndiye anayekushuhudia wewe kwamba wewe umeokoka. Ndiye anayetushuhudia hata kwa habari ya dhambi pia. Ukitenda dhambi, anayekwambia ulilofanya hili ni dhambi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu anaonya, Roho Mtakatifu anaongoza. Roho Mtakatifu anahuzunika. Kuna wakati Roho Mtakatifu akiwemo ndani yako unasikia huzuni ya kupita kawaida, huzuni siyo ya dunia hii. Hii huzuni mbona siyo ya kawaida? Hii mbona sio huzuni ya kawaida? Mbona sio huzuni ya kibinadamu? Ni huzuni ya mbingu, ni huzuni ya viwango vya kimungu. Ni Roho Mtakatifu aliyemo ndani yako amefanya nini? Amehuzunika.